Alhamdulillahi alladhi awdaha lana fil Qur'an ma yujahizuna liyawmi ar-rahil. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi hathana lil'amal liyawmi ar-rahil. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى خطابا للمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله والعمل بما فيه الرضا، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawm bimashiati Allah subhanahu wa ta'ala sananzur ma jaa fi al-Quran al-Karim min al-ibar. Leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaangalia yaliyokuja katika Qur'ani katika mambo yenye kumpa wanadamu mazingatio. Al-akhbar allati akhbarana Allah subhanahu wa ta'ala, habari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea katika kitabu chake ili iwe ni sababu ya sisi wanadamu kujiandaa vizuri katika hii dunia kwa ajili ya siku hiyo ya mwisho, yaum al-qiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametaja habari mbalimbali. Miongoni mwa hizo ametajia hali ambayo itakuwepo katika siku ya Kiyama. Na sababu ya kuitaja hali hii ni Allah subhanahu wa ta'ala kuwataka wanadamu wajiandae vizuri na hali hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surat Al-Haqqa katika aya 18, yauma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, kwamba siku hiyo ya Kiyama tu'raduna, mtahudhurishwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala, antum wa a'malukum au a'malakum, nyinyi na matendo yenu mtahudhurishwa siku ya Kiyama. La takhfa minkum khafiya, hakuna chochote katika matendo mliyofanya kitakachofichikana mbele ya Allah katika siku hiyo. Wafasir wa Qur'ani kutokana na mapokezi ya hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alibainisha haya mahudhurisho yatakayokuwepo siku ya Kiyama yatakuwa namna gani. Akasema al-ardhu yawm al-qiyama ala thalathat, kwamba haya mahudhurisho siku ya Kiyama yatakuwa katika aina tatu. Fa amma ardatani, Ama mahudhurisho mawili au maonyesho mawili, fajidalun wa maadhir, yatakuwa ni maonyesho ambayo watu watakuwa wakijadiliana, wakilalamikiana, huyu akimlaumu huyu na huyu akimlaumu huyu, huyu akimwambia wewe ndio sababu ya mimi kupotea, wewe ndio sababu ya mimi kuwa hivi. Watu wakilaumiana wao kwa wao, watu wakijadiliana, wakihojiana, ili yote hii ni kutafuta udhuru mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waonekane kwamba wao hawakuwa sababu ya kuwa katika haya matokeo ambayo walikuwa nayo. Na hali hii itatangulia kabla haijafika ardhi ya tatu ambayo itakuwa ni ya kukata kauli za watu. Mwenyezi Mungu anahadithia hali hii kabla watu hawajahukumiwa, wakiwa katika viwanja vya hukumu, kila mmoja akishajua kutokana na matendo aliyoishi nayo duniani, anajua ni wapi atakuwa masiru yangu. Kwa hiyo anatafuta udhuru na sababu za kuweza kumnusuru kutokana na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu watakuwa wanarushia lawama wengine, lawama wengine, wewe ndio ulikuwa sababu. Lakini siku hiyo kila mtu atakuwa anabeba nafsi yake. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'au al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab. Kwa wale waliofuatwa, wale walikuwa wanaona kwamba wanafuatwa au walikuwa wanazingiziwa kwamba wewe ndio sababu kupotea, watakapokuja kuwakana wale ambao waliwafuata kwamba mimi sikukuamrisha hilo jambo, mimi sikufanya hilo jambo, hilo lilikuwa ni lako. Waqala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Yule mtu ambaye atakuwa kuwa akizushiwa kwamba wewe ndio ulimpoteza, atamkataa, atamwambia yeye Mola wangu, hakika huyu yeye mwenyewe alikuwa katika upotevu. Kwa hiyo hatua ya mwanzo, hatua mbili za mwanzo ambazo watu watakaokuwa nazo siku ya Kiyama ni ile kwanza kulaumiana na kutafuta udhuru wa kutaka kusamehewa na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaambia nikaeni kimya, kwa sababu duniani mlikuwa nao malaika yudawinuna kulla shay'in, wanaandika kila kitu katika matendo, min qawlin au fi'lin ay shay'in, iwe ni katika kauli au vitendo au jambo lolote lile, basi walikuwepo malaika ambao walikuwa wakifanya kazi hiyo. Kwa hiyo nyinyi hizo lawama zenu kila mmoja atakae kimya. Sasa unakuja ardhi ya pili ambapo tutayaru alkutub as-suhuf, watu sasa watapewa vitabu vyao. Sehemu hii ndio nataka kila mmoja katika Uislamu achukue mazingatio. Kila mmoja atakapopewa kitabu chake, hali gani atakuwa kuwa nayo mja huyu baada ya kuona kitabu kile amekishika katika mkono wake? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya kupewa vitabu, asema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Maana ni bishara duniani alishaambiwa kwamba ukiona umepewa kitabu kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, fa anta minan najihin, wewe ni katika watu walionusurika, waliofaulu. Kwa huyu mtu kutokana na furaha atakayokuwa nayo kwa kupewa tu kitabu chake kwa mkono wa kulia, kabla hajatizama yaliyomo ndani yake, atakuwa akiruka kwa furaha, akifurahi kupita kiasi, na akitaka kila mmoja katika wanadamu waliokuwepo katika uwanja huo washuhudie kitabu chake. Fayaqulu haumuqra'u kitabi, hey jamaa, angalieni kitabu changu kiko safi kabisa, hakina mashaka. Hali hii watakaokuwa nao watu siku ya Kiyama, kama ilivyokuwa hali katika maisha yetu ya dunia. Wanafunzi wanapokuwa wamemaliza mitihani yao, wakisubiria matokeo yao, kuna wengine watakaopokea matokeo kwa furaha kama hawa watu. Basi na huyu atakayepokea kitabu chake kwa mkono wa kulia siku ya Kiyama, fayaqulu haumqra'u kitabia, e jamani, someni kitabu changu. Bimaana kullu man yaltaqi bihi, kila mtu atakayekuwa akikutana naye anamuonesha kitabu chake hata kama hajaombwa, akijidai kabisa, inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa najua na yaqini. Dhanna huna bimaana alyaqini, tayaqantu, nilikuwa na yaqini kwamba mimi nitapewa hukumu yangu, hesabu yangu. Lidhalika kuntu musta'iddan lihadha alyawm, Ndio maana alikuwa ni mtu mwenye kujiandaa kutokana na siku hii, kwa sababu najua ipo siku nitahukumiwa mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha yani, hii inamaanisha anna man narahu fi lhayati au fi hayati dunya, mtu ambaye tunamuona katika maisha ya dunia, in ghamasa fi lmasia, anazama katika masia, wala yubali na wala hazingatii, hajali lolote, fahkum lahu biqillati iman, basi mhukumie huyu mtu kwamba ni mtu mwenye kuwa na uchache wa imani. Imani ya akhira ndiyo maana imemfanya kadumu katika masia. Kwa huyu mtu yeye daima anasema inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na yakini kwamba lazima nitapata hesabu yangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na hivyo niliishi maisha ya dunia nikijiandaa na siku hii, ili hesabu zangu, ili malipo yangu yawe mazuri yenye kufurahisha. Ndio maana leo hii nafurahi. Furaha hii atakuwa nayo huyu mtu kutokana na yeye kuamini kwamba kuna siku atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na yeye kuamini kwamba ipo siku atalipwa kutokana na matendo yake anayofanya katika mgongo wa ardhi. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Kwa Allah anabainisha vipi atakuwa maisha yake siku ya Kiyama. Fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya qutufuha daniya, pepo ya juu kabisa, huku akiwaambiwa kulu washrabu hania, kula kunywa kwa furaha kabisa, bima aslaftum fil ayami lkhaliya, kwa yale mliyotanguliza katika masiku yaliyopita duniani. Yani bimaana hii furaha, hii pepo ambayo anaambiwa kulu washrabu hania, anaipata kutokana yale aliyoyafanya duniani kabla ya kwenda mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hali ikoje kwa sisi wengine ambao wakati mwingine tunapuuza katika kufanya amali njema, tukisema kwamba nitafanyiwa khitma, nitaombewa dua baada ya kuondoka katika mgongo wa ardhi, akadumu katika maasi, akawa hachagui baya na zuri, leo lote linakuja mbele yake, maadamu linafurahisha nafsi yake akalibeba. Vipi utakwenda mbele Allah subhanahu wa ta'ala utamani kupata malipo mazuri? Mwenyezi Mungu anasema bima aslaftum fil ayami lkhaliya, haya yote mnayopata ni kutokana na yale mlioyatanguliza, mlioyafanya katika masiku yaliyopita mlipokuwa duniani. Kwa hii furaha ya huyu mtu, hali hii atakayokuwa nayo mtu siku ya Kiyama, bimaana kaitengeneza mwenyewe duniani hapa kwa kuchagua kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha akafanya, na kipi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekataza akaacha. Hii ni hali ya mwanzo. Hii ni hali ya mwanzo katika watu watakaokuwa nayo siku ya Kiyama. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa watu hao. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye sasa atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto, nini itakuwa matokeo yake? Nadhani kila mmoja ana jawabu. Bimaana ishasemwa duniani, tunafahamu, Allah ishafahamisha kwamba ukiona umepewa kitabu chako kwa mkono wa kushoto siku ya Kiyama ni bishara mbaya, ni dalili mbaya ya marejeo mabaya, mafikio mabaya, matendo mabaya yaliyojaa katika kitabu chako, ndio maana umepewa kwa mkono wa kushoto. Kwa kuwa huyu mtu anafahamu hali hii, ataanza kulia na kulalama na kujuta. Wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia, atakema laiti kama nisingepewa kabisa kitabu changu mimi, walam adri ma hisabia, na wala nisingejua hisabu yangu ni nini. Kama ilivyokuwa kuna baadhi ya watoto wakishapewa matokeo mtihani wao mibaya, hata nyumbani haifiki, inachanwa, hakuna hata mmoja anaangalia. Sasa huyu atamani jambo hilo liwepo, lakini haitawezekana tena. Wa hadha yakunu amama almala, kole haya yote, mambo yote haya yanafanywa mbele ya watu, kila mmoja anashuhudia. Yauma tubla sarail, siku ambazo siri zitakuwa wazi. Fayaqulu ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadhiya, akitamani laiti kama yale mauti yalomuua hapa duniani akawa ndio amemaliza kabisa, asifufuliwe tena. Mwanadamu ambaye Alikuwa daima duniani akichukia kifo, hapa tamani bora angebakia katika kufa. Ya laitani kuntu turaba, laiti kama ningebakia kwa udongo tulisifufuliwe, kutokana na amali ambazo anaziona katika kitabu chake. Ma aghna anni maliya, mali yangu ambayo ilishughulisha duniani leo hii hainisaidii kitu. Nilikuwa nafanya mambo yote ya ajabu kuhakikisha kwamba napata mali, lakini hii mali haipo. Nilikula riba, nilikula dhulma, mambo mengi yalifanya ajabu kwa ajili ya kukusanya mali, lakini mali yangu leo hii, ma aghna anni maliya, mali yangu si yenye kunisaidia leo hii. Halaka anni sultania, ule utawala wangu, cheo changu na dhifa yangu niliokuwa nayo duniani imeshaniondoka. Bimaana hujaj, vitu ambavyo vilikuwa ndo vinavyomsaidia duniani, kwamba akifanya kitu fulani, kwamba mimi ni fulani, nani atanifanya kitu gani? Siku ya Kiyama hakuna mimi ni fulani, nani atanifanya nini? Utakuwa mimi ni fulani kutokana na matendo yako, nani atanisaidia? Amali zako. Kwa hapa atakaanza kujuta, halaka anni sultania, ule utawala wangu, wadhifa wangu, au hoja ambazo nilizokuwa nikizisema duniani za kupuuzia amri za Allah subhanahu wa ta'ala, leo hii zimeniondoka. Subhanallah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hizi ni hali ambazo tunatakiwa kila mmoja katika mwanadamu aihudhurishe katika nafsi yake, afikirie nini itakuwa masuri yake. Hii dunia isitughuri, isitudanganye. Ni muda mchache ambao tupo katika haya maisha ya dunia. Wapo ambao wanazaliwa hata wasisi masiku mengi wanafariki, wapo ambao, lakini vyovyote watakavyoishi, lazima ipo siku utaingia katika mgongo wa ardhi. Hukmu lmaniyati ala albariyati jari ma hadhihi dunya bidari qarari, kwamba hukumu ya kifo kwa wanadamu ishapita, kila mmoja lazima ataingia katika kabri. Hii dunia si sehemu ya kutulizana. Kwa wajibu kwa mtu mwenye kuwa na akili timamu, mwenye kujua wapi ambapo anakwenda kuishi, basi ana wajibu wa kujiandaa vizuri na haya mambo. Mwenyezi Mungu hakuyaleta hivi hivi haya mambo katika Qur'ani kama vile taslia, ni vitu tu vya kuzungumza vya kuwafurahisha watu wasome tu. La, alghardhu min alibra, kigezo cha haya yote ni mwanadamu achukue kigezo, mafundisho, aweze kujiandaa na siku hii. Tujiandae ili siku ya Kiyama tuwe na majibu. Siku ya Kiyama tupewe vitabu vyetu kwa mkono wa kulia, tuwe tunaona, tusione haya kuonesha watu majibu yetu. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika watu ambao watakaopewa kitabu kwa mkono wake wa kushoto. Watukufu wa Islam, tamalizia hutuba yetu ya pili kwa hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo anatakiwa kila mmoja katika Uislamu aiweke katika akili yake. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam asema, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut walajiz man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani. Alkayisu, mtu mwenye kuwa na akili timamu katika wanadamu, katika Uislamu, baada ya kumjia hoja hizi za wazi na maandiko haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi alkayis, mtu mwenye kuwa na akili, man dana nafsahu, ni yule ambaye atakayeshusha nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mambo yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Nafsi daima inamwamrisha mtu katika maasi. Inna nafsa la ammaratun bisu, kwamba nafsi daima ni yenye kuamrisha mabaya. Kwa huyu mwanadamu mwenye kuwa na akili timamu yule ambaye akaishusha nafsi, kaambia nafsi nifate mimi ninavyotaka, si wewe. Nafsi ikimvuta katika maasi anairudisha, la, njia sahihi ni hii. Wa amila lima ba'da almaut, na daima akawa anafanya mambo yatakayomfaa baada ya kufa kwake, kwa sababu lazima utakufa tu, vyovyote vile lazima utakufa. Na mushkila si kufa, ungekuwa nakufa tu basi ungekuwa hakuna mushkila, lakini mushkila kuna kufufuliwa na kulipwa kutokana na matendo. Kwa mtu mwenye kuwa na akili timamu daima atairudishusha nafsi, atafanya yale mambo yatakayomfaa siku ya Kiyama. Wala ajiz, na mtu asiyekuwa na akili timamu Mwenye kushindwa, yani akili yake yenye kushindwa kufikiria vizuri. Man atbaa nafsahu hawaha, ni mtu ambaye atakayefuata matamanio nafsi yake. Nafsi namuita twende, kila nafsi inachomuhimiza twende, haangalii ni zuri au baya. Huyu ni mtu asiyekuwa na akili timamu katika mtizamo wa sheria ya Kiislamu au kutokana na mtizamo wa hadithi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mushkila wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi al-amana, kisha akawa na matarajio makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitakuwa ni katika watu wa peponi. Anafanya matamanio ya nafsi yake kisha akijihesabu kwamba yeye ni mtu wa peponi. Huyu ni mtu asiyekuwa na akili timamu katika watu, na Waislamu ni katika watu ambao wanahesabika wenye kuwa na akili timamu. Na ndio maana ukiangalia Qur'ani inaongea na akili za watu, haiongei na atfia emotions za watu, la, inaongea na akili za watu, kwa sababu wanajua wanaokiamini kitabu hiki ni watu wenye kuwa na akili, wanajua lipi lenye kuwa na faida, maisha ya kudumu milele na maisha ambayo utaishi miaka 60, 70, kisha unakwenda katika kaburi, yapi yalikuwa bora zaidi. Kwa hiyo sisi wote ni Waislamu na sisi wote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa akili timamu, kwa hiyo tuchague lipi lilokuwa lina manufaa kwa mtu mwenye kuwa na akili timamu. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaid al-ghurri muhajjalin, faqad amarakum Allah ta'ala bis-salatu was-salamu alayhi fi muhkam kitabi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.